Hi guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, tafadhali usahau kusubscribe, kulike na kushare na wenzako. Leo nimewaletea mapishi ya sambusa za nyama na ni kwa ajili ya biashara. Kwa hivyo angalia hii video hadi mwisho. Niko na unga wa ngano na nimeweka chumvi, nimetumia kiasi kilo 1 na unaweza tumia kiasi chochote unachotaka. Kama unaanza basi unaweza tumia robo ama hata kilo 2. Unachanganya na chumvi alafu unaweza kuweka maji. Sijaweka mafuta kwa sababu ninazozijua mimi. Nikiweka mafuta basi unga wangu hukua mgumu na hunisumbua. Kwa hivyo mimi hukanda bila kutumia mafuta. Nitachanganya na maji vizuri mpaka unga uweze kushikana. Si ukandi ukuwe mlaini na uchanganya tu kiasi. Na biashara hii ni nzuri sana, maanake tunaelekea msimu wa Ramadhani. Ukifanya basi itakusaidia ama utafaidika sana. Baada ya kuchanganya unga wangu kama hivyo, nitaufunika kwa dakika 10. Siku zote unapotumia unga wa ngano ama unapopika kutumia unga wa ngano, hakikisha unaufunika baada ya kuukanda ili unga uweze kupumzika. Na baada ya kupumzika, nitaanza kutengeneza madonge kama mnavyoona, madonge ya kiasi tu. Na madonge haya yanategemea na size ya sambusa yako. Ukitengeneza madonge makubwa, basi sambusa yako itakuwa kubwa sana. Kwa hivyo unatengeneza tu madonge ya kiasi. Baada ya hapo nitaanza kusukuma madonge yangu ili nifanye vichapati vidogo kama hivi. Baada ya kutengeneza zote kama hivyo, nitaanza kupaka mafuta ya kutosha. Maana ukipaka mafuta kidogo basi zitakauka wakati unapozipasha moto na zitakusumbua sana wakati wa kuzishambua na kufunga manda zako. Na nitaziekelea mbili kama hivyo. Unaweza weka tatu lakini mbili ni rahisi maana zitakutatiza sana. Na baada ya hapo nitaanza kuzisukuma. Unasukuma zikiwa mbili hivyo zikiwa zimeshikana. Nitasukuma na nitatumia unga wa kutosha ili isinitatize. Kwa hivyo nitasukuma mpaka iwe kama duara kubwa na isiwe nono sana, iwe nyepesi lakini si nyepesi sana. Na baada hapo nitaweka kwenye chuma cha moto na nitapasha moto kwa kama dakika 1 kila upande. Na baada hapo nitaanza kushambua. Ukiwa umesukuma vizuri na moto wako uko sawa, basi haitakusumbua kushambua, na unashambua ikiwa bado ni moto. Baada ya kushambua, zinakaa kama hivi. Nitazikusanya ili niweze kuzikata. Na katika video hii nimetumia aina ya manda mbili. Hii ni manda ya kawaida inayotumika kwa sambusa za pojo ama za viazi. Kuna aina nyingine nitawaonesha ili inayotumika kwa sambusa za nyama. Hii ni baada ya kuzikata zinakaa kama hivyo. Alafu angalia kwa description box, niko na video kadhaa za kutengeneza manda za sambusa step by step. Kama haujui basi zitakusaidia sana. Hii ni aina nyingine ya manda na sana sana zinatumika kwa manda za sambusa. Baada ya kutengeneza chapati vyako vidogo kama tulivyotengeneza hapo awali, unaweka unga wa kutosha na unasukuma ili uweze kupata duara moja kubwa na isiwe nono, inatakikana iwe nyepesi. Ukiweka unga wa kutosha itakusaidia. Na hivi ndivyo inavyotakikana kuwa. Kama uko na pan kubwa itakusaidia.
Kama hauna kama mimi, uta preheat oven yako alafu utaweka kwenye pan ama tray kama hii na utaweka kwa oven kwa dakika kidogo mpaka itakapokauka, isikauke sana. Na utatumia rula ama kifaa chochote kinachoweza kuwezesha kupima ili iweze kuwa sawa sawa. Na kama mnataka video ya step by step ya kutengeneza manda kama hizi, tafadhali niambieni kwa comment section. Baada ya hapo nitapima, na kawaida sambusa za nyama huwa si kubwa sana, huwa ni za size. Kwa hivyo nitapima, natumia rula ili ziweze kuwa sawa sawa. Na baada hapo naweza kuzirudisha tena kwa oven kwa dakika kidogo ili iwe rahisi wakati wa kuzishambua. Mimi sikuweza sababu ya wakati na zilinitatiza kidogo. Kwa hivyo unashambua kama hivyo. Ukumbuke zilikuwa mbili, kwa hivyo unashambua ili uweze kupata mbili. Baada ya kuzishambua, nitaanza kutengeneza kima yangu na nimetumia kima ya ng'ombe. Niko na clip nilifanya nikapoteza, kwa hivyo ilibidi nimenunua kima ingine kiasi ili niweze kuwaonesha kwa video. Nimeweka kwenye pan na nimeacha zikakauka kama hivyo, na nitaweka viungo vyangu. Nimetumia pilipili boga, kitunguu maji, curry powder, paprika na cumin, na nitachanganya ili viweze kulainika kiasi, na usisahau chumvi. Baada ya hapo nitazima moto ili ziweze kupoa, na wakati ndio huu wa kufunga manda zetu. Video itakueleza zaidi, maana nikiongea sana nitawachanganya. Tafadhali angalia video, itakueleza zaidi. Ikiwezekana pause, kama unajaribu pause ili ufanye step by step. Nitafunga kama hivyo na nitaweka kima yangu. Hakikisha umeijaza vizuri. Sambusa za nyama usizipike na kubania bania, jaza kima vizuri ili iweze kujaa. Na kama manda hizi zitakutatiza basi usiwe na shida, tengeneza tu manda za kawaida, bora yote ni chakula na bora vyote vinalika, sawa. Na baada ya kufunga kama hivyo, nitatumia glue, tunaita glue. Hii ni unga wa ngano na nimechanganya na maji na nitafunga kama hivyo. Hii ilikuwa by the way tu kuwaonesha, lakini mkitaka video ingine zaidi ya step by step, tafadhali kama nilivyosema, msisahau kuniambia. Hizi ni zile manda nimetengeneza awali na ni rahisi sana. Nitafunga na nitajaza kima yangu na nitaweka glue yangu ili niweze kubana. Baada ya hapo nitaweka kwenye mafuta. Hakikisha mafuta yako hayajashika moto sana, ndio sambusa zako zisiwe na vipele vipele. Eka kwa mafuta yaliyoshika moto kiasi, na utapika sambusa zako ukizigeuza mpaka utakapopata ile rangi unayotaka. Zinafaa kuwa golden brown, lakini ukitaka ziwe nyeupe pia uamuzi ni wako. Kama mnavyoona sambusa hizi ziko tayari na nazitoa kwa mafuta. Sambusa hizi tunajua zinauzwa kuanzia shilingi 30 kuendelea. Kwa hivyo ukitaka za biashara, fanya hesabu zako vizuri, na unaweza kupika nyumbani na ukaweka oda, ukafanya oda na ukatengenezea watu, ukapeleka maofisini, ukapeleka manyumbani ama makazini. Na ni biashara nzuri kama mnavyoona, zinapendeza na ni tamu sana. Asanteni sana kwa kuangalia hii video. Bye.